Mara nyingi na una picha au una definition au una maana za aina nyingi nyingi sana zikijaribu kufafanua nini maana ya umasikini. Lakini leo tunakwenda kushughulika na roho ya umasikini, kwa sababu kitu chochote kile ili kiweze kuishi kinahitaji kuwa na roho au kinahitaji kuwa na sifa ya kuwa na roho ili kiweze kuexist. Sasa umasikini ili uweze kuwepo katikati ya watu, unahitaji nyuma yake kunahitajika kuwa roho. Kuna nyuma yake unahitajika kuwa na roho ambayo inajulikana kama roho ya umasikini. Na tunaposema roho ya umasikini ninamaanisha nini? Roho ya umasikini ni mtazamo wa uhaba na kuwa na mipaka ya kiuchumi, ya kiroho, ya kifikra, ambapo mara zote kunashindikana mabadiliko hata kama mahali ambapo panawezekana mabadiliko, au panashindikana fursa hata mahali ambapo fursa zinawezekana. Kwa hiyo ni mtazamo wa uhaba, ni mtazamo wa kupungukiwa, ni mtazamo ninauita wa hautoshi. Kwa hiyo roho ya umasikini ni roho ambayo ina exist au niseme kwamba ni roho ambayo ipo na inatenda kazi kwenye maisha ya wanadamu. Okay. Kama tunasema kwamba ni roho ya umasikini, maana yake lazima itakuwa ina chanzo. Lazima itakuwa na chanzo. Kwa natamani sana tuweze kupitia kwa haraka haraka vyanzo vya roho ya umasikini kwenye maisha ya mtu yoyote yule au mwanadamu yoyote yule. Nini kinaweza kusababisha roho ya umasikini kuweza kumkamata mwanadamu au roho ya umasikini kuweza kuinuka au roho ya umasikini kuweza kustawi katika maisha ya mwanadamu yoyote yule? Sababu ya kwanza mwana wa Mungu ni kukosa kumtegemea Mungu au kushindwa kumtegemea Mungu na kujitegemea wewe mwenyewe kupita kiasi. Kushindwa kumtegemea Mungu, badala yake kujitegemea wewe au kutegemea nguvu zako, kutegemea uwezo wako kupita kiasi. Nimetumia neno kupita kiasi, haina maana kwamba watu wasijiamini, haina maana watu wasiamini ufahamu waliokuwa nao, haina maana watu wasiamini kiwango cha elimu yao au kiwango cha maarifa au ubora waliokuwa nao. Ndio maana nikatumia neno kupita kiasi. Maana yake ikiwa kwamba maarifa yako ndio unayategemea tu au akili zako ndizo unazozitegemea tu, hapo na ukakosa kumtegemea Mungu, hapo ndipo tunapoingia kwenye changamoto ambayo inaweza ikavuta roho ya umasikini. Kwa hiyo basi, mtu anapomwacha Mungu na kutegemea akili zake pekee, hupoteza mwelekeo sahihi wa maisha au maamuzi. Mtu anapomwacha Mungu na kutegemea akili zake, maarifa yake au ufahamu wake, ndipo anapoteza mwelekeo sahihi wa maisha ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu kile cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, Biblia inasema kwa kifupi kabisa, nitakwambia Biblia inasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kwa utaona Biblia inatuambia katika kitabu hiki cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 5 na wa 6 kwamba ya kupasa wewe kama mwanadamu, ya kupasa kama sisi wanadamu tuweze kumtegemea Mungu kwa mioyo yetu yote. Maana yake tumtegemee Mungu 100%. Tumtegemee Mungu kwa namna zote na sio kwa namna kwa kiasi au kwa kuto kumtegemea Mungu kabisa. Maana yake ni kwamba kukosa kumtegemea Mungu na kujitegemea sisi wenyewe kupita kiasi, hiki ndio chanzo cha roho ya umasikini. Maana yake mwanadamu huyu atakosa maarifa ya Mungu. Maana yake mwanadamu huyu atakosa yale maelekezi ya Mungu. Mwanadamu huyu atakosa ule muongozo wa Roho Mtakatifu. Nini ufanye katika majira gani? Nini ufanye katika wakati gani? Kuna Biblia inasema mahali fulani kwamba wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye maarifa. Kwa sababu maarifa gani walikuwa nayo? Walikuwa wenye uwezo wa kujua nini kifanyike katika majira fulani au katika nyakati fulani, nini kifanyike, jambo gani ni jambo sahihi Fanyika katika majira, katika nyakati fulani. Na mwongozo huu tutaweza kuupata. Wana wa Isakari mwongozo huu walikuwa wanaupata kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa akisema na fahamu zao, akisema na fikra zao, akisema na akili zao, ili kuwaeleza kwamba katika taifa la Israeli au katika Yuda nyakati hizi inawapasa kufanya nini. Sasa utaona kwamba mwanadamu yoyote akikosa kumtegemea Mungu atakosa mwongozo huu, atakosa uwezo huu wa maarifa yatokanayo na Mungu, maarifa ya kimungu katika maisha yake. Kumbuka mwanadamu, maisha haya watu wa Mungu yanahitaji mwongozo unaopita fahamu zetu, yanahitaji mwongozo unaopita akili zetu, yanahitaji mwongozo ambao unapita maarifa ya kawaida. Kuna namna ambayo unaishi, tunafikiaga mahali ambapo akili zetu haziwezi kufanya kazi tena, elimu zetu haziwezi kuapply tena, maarifa tuliyoyabeba hayawezi kuapply tena, bali wakati huo tunahitaji mwongozo wa kimungu ili kuweza kuvuka katika eneo fulani au katika hali fulani. Kwa utaona kwamba chanzo mojawapo cha roho ya umasikini ni kukosa kumtegemea Mungu na kujitegemea sisi wenyewe au kujitegemea wewe kama mwanadamu au akili zako au maarifa yako kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu nyingine ya pili, sababu ya pili inayosababisha roho ya umasikini kuweza kuvamia maisha ya mwanadamu ni kukosa maarifa na kuto kujifunza, kukosa maarifa na kutokuwa na utamaduni wa kujifunza. Ninamaanisha nini hapa? Ukisoma katika kitabu kile cha Hosea 4 mstari ule wa 6, Hosea 4 mstari ule wa 6, Biblia inatuambia, inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo utaona kwamba umasikini huingia pale mtu anapokosa maarifa ya kiroho. Umaskini huingia pale mtu anapokosa maarifa ya kiroho katika maisha. Pia hana bidii ya kujifunza, au mtu anapokosa bidii ya kujifunza. Kwa hiyo utaona kwamba kukosa maarifa ya kiroho katika maisha na pia kukosa bidii ya kujifunza unamfanya mtu akajikuta anaingia kwenye roho masikini, kwa sababu kumbuka kwamba tunahitaji maarifa ya kufanya kila jambo kwenye maisha yetu. Tunahitaji maarifa ya kufanya biashara, tunahitaji maarifa, na ndio maana tunaona hata kwenye ajira lazima ufanyiwe interview. Interview maana yake nini? Unajua nini kuhusiana na kazi hii ambayo unaiapply? Unajua nini kuhusiana na hiki ambacho unakitaka kwenda kukifanya? Kwa utaona kwamba kama hautakuwa na maarifa ya kutosha, maana yake utakuwa disqualified kwa ile kazi ambayo unaitafuta. Kama utakuwa huna maarifa ya kutosha kule sokoni kwa namna ambayo itakufanya wewe kuweza kufanya biashara, utajikuta kwamba utafeli katika ile biashara au utashindwa kukompiti na washindani wengine, utashindwa kushindana na washindani wengine ambao wanafanya biashara kama ya kwako au wana biashara mbadala wa kwako. Utajikuta kwamba unashindwa kushindana, na mwisho wa siku ni kwamba utajikuta umetolewa sokoni. Kwa hiyo basi tunahitaji maarifa ya maisha ya kila siku, lakini tunahitaji maarifa ya vile vitu tunavyovifanya ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Hakuna mafanikio bila maarifa. Hakuna mafanikio bila maarifa, kwa sababu kwenye kila jambo lina ujuzi. Kila jambo lina ujuzi. Utaona kwamba mimi sasa hivi hapa ninahubiri kupitia YouTube, unanitazama kupitia YouTube au ni Facebook au ni channel yoyote, lakini unaniona mimi mtu mmoja na sauti yangu unaweza kuisikia na image unaweza kuiona. Nyuma yangu kuna watu wenye maarifa ambao kutokana na yale maarifa waliojifunza, maarifa walio practice, wanawezesha jambo hili kuweza kufanya nini? Kuweza kufanyika. Kwa hiyo utaona kwamba hakuna jambo linaweza kufanyika bila kuwa na maarifa nyuma yake. Kwa hiyo maana yake tunahitaji kujifunza kila siku kupata maarifa mengine. Kuna kitu waga ninachokiamini na ninakuwa na waga na msemo huu mara zote, ninasema kwamba kila siku weka jitihada ya kujifunza vitu vidogo. Jifunze vitu vidogo vidogo. Jifunze hiki kinafanyaje, hiki kinafanyaje, how to. Jifunze hiki kinafanyaje. Kwa hiyo utajikuta kwamba at the end of the day utajikuta una maarifa madogo madogo kwa wingi ulio ya accumulate au ulio yakusanya, ambayo yataweza kukusababisha wewe uweze kujikuta kwamba una maarifa au una ufahamu mkubwa wa kufanya jambo fulani kwa ubora zaidi, ukatofautishwa na watu wengine. Lakini pia sababu ya tatu Sababu ya tatu ni uvivu wa kiroho na uvivu wa kimwili, kwa sababu nimeamua kuziseparate. Kuna uvivu wa kiroho na uvivu wa kimwili, vyote ni uvivu, lakini uvivu wa kiroho ni tofauti na uvivu wa kimwili ni tofauti. Kwa hiyo sababu ya tatu inayosababisha roho ya umasikini kuweza kuingia kwenye maisha ya mwanadamu ni mwanadamu ambaye atakuwa na uvivu wa kiroho na wa kimwili. Ninamaanisha nini hapa? Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 6 mstari wa 10 na wa 11, utakuta Biblia inatamka wazi wazi kabisa, nami nitaitamka kwa ufupi. Mithali sura ya 6 mstari ule wa 10 na wa 11. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi: umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi. Maana yake pale mwanzo anasema yoyote ambaye atakuwa mzembe au yoyote atakayependa usingizi, yoyote ambaye hatajibidisha, yoyote ambaye hatajisukuma, maana yake umaskini wake utakuja kama vile mnyang'anyi. Umaskini utakuja ukimnyemelea na utamkamata akiwa hayuko aware, akiwa hajui nini kinaendelea, na mwisho wa siku atajikuta kwamba hana chochote, hana lolote. Kwa hiyo basi, ukosefu wa maombi, ukosefu wa nidhamu na bidii ya kufanya kazi huenda pamoja. Naomba nirudie tena. Ukosefu wa maombi, watu wa Mungu, ukosefu wa mwanadamu kutokuwa kujikusanya na kusema kwamba ninasimama na kuombea jambo hili, ninasimama ili niweze kuliombea jambo hili, au bidii ya kufanya kazi, vyote vinaenda kwa pamoja, vyote vinafungua mlango wa umasikini. Ukipungukiwa na uwezo wa kuomba, utajikuta mwisho wa siku ni kwamba unapungukiwa na nini? Unapungukiwa na uwezo au niseme neno sahihi, na unapungukiwa na ufanisi. Vile vile ukikosa namna ya kupambanua mambo ya kiroho, kwa maana ya kwamba kwa jambo hili ninahitaji kuomba kwa namna hii, utajikuta kwamba roho maskini itaingia. Kwa nini? Roho masikini hufuata uvivu. So kwa hiyo haijalishi kwamba ni uvivu wa kiroho au ni uvivu wa kimwili, roho ya umasikini hufuata uvivu. Uvivu maana yake ni kuto kujibidisha. Kwa hiyo mahali popote pale ambapo hakuna kazi ile ya kujibidisha, hakuna jitihada ya kujibidisha, husababisha roho ya umasikini ikaweza kustawi na ikaweza kukamatana na mtu yoyote yule ambaye atakuwa na uvivu aidha wa kiroho au ana uvivu wa kimwili. Roho ya uvivu huvutia roho ya umasikini. Lakini nikupe sababu ya nne. Sababu ya nne ni hofu. Sababu ya nne ni hofu. Labda niiweke vizuri. Sababu ya nne ni hofu na kukosa imani ya kuchukua hatua. Hofu na kukosa imani ya kuchukua hatua husababisha roho ya umaskini kuweza kustawi. Niiweke vizuri. Mahali popote pale penye hofu, imani haikai, na mahali popote pale penye imani hofu haikai. Maana yake imani na hofu ni vitu opposite. Ukiona Biblia inasema kwamba msiogope. Neno hili limerudiwa, la usiogope limerudiwa kwa zaidi ya mara 300 kwa Biblia, mara 300 kwa Biblia ya Kiswahili. Lakini Biblia ya Kiingereza, ile Biblia King James precisely imerudia neno hili mara 365. Usiogope. Nini Mungu anasisitiza? Maana yake kuna neno usiogope kwa ajili ya kila siku inayokwenda kwa Mungu. Neno usiogope maana yake ni kwamba Mungu anasema utapokuwa huna hofu, maana yake wakati hofu haipo, maana yake nini kiko? Imani iko juu. Kwa imani huondoa hofu, na hofu ikipanda imani huondoka. Kwa hivi vitu ni opposite, havikai sehemu moja. Kwa hiyo basi, mwana wa Mungu, hofu huzuia mtu kutumia fursa wakati fursa iko. Anaweza akajikuta kwamba anaona kwamba mimi sio wa viwango hivi, au je kama nikifeli, je nikianza alafu baadaye nikadondoka. Hiyo yote ni hofu. Kwa wakati imani inahitaji hatua, utaona kwamba imani, Biblia inatuambia kwamba imani imekufa kama hakuna nini, hakuna matendo. Imani inahitaji hatua. Kwa hiyo hofu huzuia mtu kutumia fursa, na wakati imani inahitaji hatua. Kwa hiyo ukisoma ile waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza mstari wa 7, nitasomea kwa kifupi kabisa. Biblia inasema kwamba Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa utaona kwamba kwa nini Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya woga? Maana yake roho ya woga sio asili ya Mungu.
Roho ya woga maana yake ni roho inayotoka kwa adui. Kwa sisi kama wanadamu maana yake hatukupaswa kukamatwa na roho ya woga, au hatukupaswa kutembea na roho ya woga, hatukupaswa kuwa na hofu, hatukupaswa tusitesite tunapotaka kufanya jambo ili kuweza kupiga hatua. Lakini pia Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 4, Mhubiri sura ile ya 11 mstari wa 4, Biblia inatuambia kwamba, nitakusomea pia kwa kifupi, angalieni upepo hata angaliaye upepo hatapanda, angaliaye upepo hatapanda. Maana yake nini? Anajaribu kusema kwamba kuna watu ambao tumefikia msimu wa kwenda shambani kulima, lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba upepo huu unaopuliza utatawanya wingu na mvua zitakata. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anaangalia upepo hataweza kupanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Sijui tunaelewana eh? Kila siku atasema kwamba niende nikavune, lakini atatazama mawingu, sema kwa mawingu haya nafikiri sitaweza kuvuna, ngoja pawe pakavu. Mwisho mazao yataharibikia shambani. Kwa maana yake yule anaoangalia upepo inawezekana asilime kabisa, lakini kuna ambaye labda amethubutu kulima, lakini kwenye kuvuna kwake bado anaangalia mawingu. Maana yake anasema mpaka pawe na jua ndipo nitakwenda kuvuna. Maana yake mazao yataharibikia nini shambani. Mwisho wa siku mtu huyu hataweza kufanikiwa. Kwa hiyo hofu inasababisha imani isiweze kufanya kazi. Hofu inasababisha imani isiweze kufanya kazi. Kwa hiyo roho ya hofu ni chanzo kikubwa kinachostawisha roho ya umasikini. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba tunasimama kinyume na hofu. Tunasimama kinyume na hofu au tunapambana na roho ya hofu. Tunaiweka kando kabisa roho ya hofu ili panapotokea fursa tuweze kuchukua hatua. Tunapoona kwamba pana opportunity mahali tuweze kuchukua hatua. Inapotokea mahali kwamba tunashirikishwa kwenye jambo fulani, tujiamini kwamba hata sisi tunaweza. Kwa ni swala la kuweza kuliangalia kwa umakini sana, kwa sababu imekuwa changamoto kwa watu wengi sana. Kwa wewe ambao unanisikiliza, niko katika pointi ya 4 ambapo ninajaribu kuzitazama sababu zinazosababisha roho maskini kuweza kustawi kwenye maisha ya mwanadamu. Na ninakwenda hapa nilikuwa nikiongelea hofu. Ninatamani sana roho ya hofu isiambatane na wewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ni maombi yangu au ni matamanio yangu hofu iweze kutoka kabisa kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako na pia kwenye fikra zako, ili mara zote uweze kutembea huku ukijiamini, kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu. Kama Mungu alitenda na yakafanyika, basi hata wewe aliyekuumba kwa sura yake na mfano wake unaweza ukatenda na yakafanyika. Lakini kwa haraka haraka kabisa naomba nikupe sababu ya tano. Nikupe sababu ya tano. Sababu hii ya tano inasema kutotii kanuni za Mungu au kutotii kanuni za Mungu na nidhamu mbovu ya kifedha. Aha. Kutotii kanuni za Mungu na nidhamu mbovu ya kifedha. Iko hivi mwana wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Luka 16 mstari ule wa 10. Kitabu cha Luka 16 mstari ule wa 10. Kitabu cha Luka sura ile ya 16 mstari ule wa 10, Biblia inasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo atakuwa mwaminifu pia katika lililo nini? Lililo kubwa. Na asiye mwaminifu katika dogo pia hata katika kubwa hawezi kuwa mwaminifu. Anamaanisha nini? Mtu asipotii maelekezo ya Mungu, au mtu asipokuwa mwaminifu, au mtu asipokuwa msimamizi mzuri wa rasilimali, au msimamizi mzuri wa vile vitu anavyovipata au mapato anayoyapata, msimamizi mzuri wa faida anayoipata anapofanya kazi, anapofanya biashara, mwisho wa siku hataweza kusonga mbele, kwa sababu kutokuwa kwa uaminifu wake atajikuta kwamba anachezea kile ambacho kinahitajika kutumika kama mtaji, kutumika kama maongezeko, kutumika kama kwenda hatua nyingine ambayo itaweza kumuongeza zaidi. Lakini kitabu cha Malaki 3:10, kitabu cha Malaki 3:10, Biblia inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani mwangu. Naomba niishie hapo. Unajua kila maandiko hili linaendeleaje. Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu. Anamaanisha nini hapa? Mungu ametufundisha habari ya utoaji.
Mungu ametufundisha habari ya utoaji. Kwa yoyote ambaye hatii kanuni ya Mungu, hatii kanuni ipi? Kanuni ya kutoa, kanuni ya kutoa fungu la kumi, kanuni ya shukurani, kanuni ya kupanda mbegu. Utaona kwamba mwisho wa siku mwanadamu huyu lazima roho ya umasikini iweze kumkamata, kwa sababu sadaka yoyote, mtu wa Mungu, inauma. Sadaka yoyote ile inahitaji nguvu ya ziada kuweza kuitoa, na ile nguvu ya ziada kuweza kuitoa au yale maumivu ya kutoa sadaka ndiyo kitu ambacho kinaweza kuangamiza kabisa roho ya umasikini, au inaweza ikavunja ile roho ambayo inayokuambia usitoe, ile roho inayokuambia havitoshi, ile roho inayokuambia ukitoa utaishiwa, ile roho inayokuambia kwamba ukitoa kesho itakuwaje, ukitoa itafananaje. Kwa hiyo utaona kwamba kutokutii kanuni za Mungu kunasababisha roho masikini. Iko hivi, watoaji wengi, na hii ni kanuni ya maumbile. Watoaji wengi hujawahi kugundua kwamba wapungukiwaji, na wabahiri wengi umeweza unagundua kwamba wao ndio wanaotembea katika kubikwa wako kwenye lindi, nilite lindi, wako lindi au wako katika wimbi au wako katikati ya dhoruba ya umasikini. Tazama hata baadhi ya makabila, tazama hata baadhi ya makabila, utakuta kabila ambalo wao ni wapenda kupewa badala ya kutoa, wapenda kupokea badala ya kutoa. Ukiangalia majority ni masikini, majority wako katika changamoto. Utaona au kundi la wanadamu ambao wao wanatamani kwamba wao wanapewa tu, maana yake wana roho ya uombaomba. Hata siku moja uweze kukuta wametoboa. Tazama, unaweza ukatazama makabila, unaweza ukatazama familia, unaweza ukatazama jamii, au unaweza ukatazama watu ambao unawafahamu. Au inawezekana ninayeongea na wewe ni mmoja wao wa waathirika wa aina hiyo, kwa maana ya kwamba sababu moja wapo ya wewe kuwa katika lindi la umasikini ni kwa sababu hujaamua kujikita katika kanuni ya utoaji, hujaamua kutii sauti ya Mungu inayosema kwamba wapeni watu vitu, wapeni watu vitu, badala yake na nyinyi mtapewa vilivyoshindiliwa, vilivyosukwasukwa, tena vikaja kwa utele mpaka vikamwagika. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba kutokutii kanuni ya Mungu na kutokuwa na nidhamu na kuwa na nidhamu mbovu ya kifedha, mwisho wa siku inampeleka mtu kuingia katika roho masikini. Lakini kupe sababu nyingine ambayo itakuwa ni sababu ya sita, ni kukosa maono. Kukosa maono kukosa maono pamoja na hali ya kuridhika na hali ya chini ni moja ya sababu inayosababisha roho ya masikini. Naomba nirudie tena. Kukosa maono na kuridhika na hali ya chini ni kati ya roho ya vitu sababu zinazosababisha roho ya umasikini iweze kustawi kwenye maisha ya mwanadamu. Unasema mtumishi wa Mungu unamaanisha nini? Iko hivi. Bila maono ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu hawezi kufika mahali popote pale. Utaona kwamba mtu ambaye hana maono atabakia pale pale, atabakia aidha akutwe na mafanikio ya bahati mbaya, au ajikute tu anakwenda kwenda tu kwa kupapasa au kubahatisha, mwisho wa siku aweze akafikia ukuu wake. Lakini mtu ambaye ana maono anasema ninatamani kuwa kitu fulani, na huu hapa ndio mkakati wangu wa kufikia kwenye hicho kwenye huo ukuu, na hizi ndio hatua nitakazozipitia. Na anaanza kuchukua hatua, anaanza kwa udogo, anathubutu, anashirikisha watu wengine, anapeleka, inakuwa ni sera, anaipeleka, inakuwa ni jambo. Kama ni biashara anaianzisha, anaanza kuipigia debe, anahakikisha watu wote wanaijua. Kama ni bidhaa anaiuza, anahakikisha anaibrand vizuri, anaisemea vizuri huko sokoni, anawaambia watu nini faida ile product au ile huduma ambayo anaitoa, na mwisho wa siku watu watamuunga mkono kwa kuitaka, kwa kuinunua hiyo product au kwa kuhitaji huduma hiyo. Kwa utaona wana kukosa maono na kuridhika na hali ya chini kunasababisha roho maskini kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu mmoja anasema kwamba mimi nikipata tu chakula, nikapata vijisenti vya kulipa bili, maana yake zile gharama za kila siku inatosha. Haiwezekani ndugu yangu, haiwezekani, kwa sababu maisha yanabadilika na kila siku tunahitaji kupanda viwango. Na ukimwangalia Mungu wetu anasema kwamba yeye atatujaza kwa utele wake ulioko katika Kristo Yesu. Kwa Mungu ni Mungu ambaye anatoa abundantly.
Mungu ni Mungu ambaye anatoa kwa utele, sio kwa uchache. Kwa kuridhika na vidogo hauendi mahali, mtu wa Mungu. Unahitaji kuwa navyo tele ili uweze kufanya mambo mengi makubwa, kwa sababu chochote cha maendeleo kinahitaji gharama kuweza kufanyika. Ufalme wa Mungu wenyewe unahitaji gharama, huduma inahitaji gharama ili kuweza kusonga mbele. Kwa ukiridhika na hali ya chini, maana yake hutaweza kushiriki katika mambo ya kimungu, kwa maana ya kuweza kuchangia huduma ya Mungu ziweze kwenda mbele, kwa sababu Biblia inasema kwamba ufalme wake duniani utafanikiwa kutokana na mafanikio ya watu wake. Kwa Mungu anataka watu wake tuweze kufanikiwa. Kwa Mungu hataki kwamba turizike na kahali haka kadogo tulikokuwa nako. No, no, no. Mungu anataka tuweze kurizika na tuweze kutamani kupanda viwango siku hadi siku, kutamani kupata vikubwa hadi vikubwa, kutamani kuongezeka. Kwa sababu nasemaga jambo moja, kuwa na nyumba moja usije ukajiita mwenye nyumba. Kuwa mwenye nyumba moja usije ukajiita mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni yule mtu ambaye mwenye nyumba zaidi ya moja. Tena ikiwezekana kuna nyumba ambayo anaishi yeye na nyumba zake zingine wanakalia watu wengine. Huyo ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo ukiwa mwenye nyumba moja, wewe umejikomboa tu. Wewe umejikomboa kwamba umekwepa, umetoka kwenye mzigo wa kulipa hela ya pango au kulipa kodi. Kwa hiyo utaona vile vile, angalia changamoto. Wewe huwezi ukajiita mwenye gari una gari moja. No, unahitaji kuwa na magari zaidi ya moja. Kwa vile vile kwenye chochote unachokimiliki, you have to have many. Yani lazima uhakikishe kwamba una hold vitu multiple, una hold asset multiple, unamiliki vitu vingi, sio vitu vichache. Unaweza kusema kwamba ni ulafi au ni tamaa. No, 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 no. Mungu mwenyewe anasema kwamba ninatamani mtu wangu ufanikiwe kama roho yako na nafsi yako inavyofanikiwa. Kwa Mungu anatamani watu wake tuweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani sana kama ulikuwa na roho ya kuridhika na hali ya chini, unasema kwamba mimi wacha tu niwe hii hali hii tu inanitosha, alimradi napata ugali, alimradi napata chakula cha mchana na cha jioni, alimradi napata milo mitatu basi inanitosha. No, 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 no. Unahitaji zaidi ya hapo, unahitaji zaidi ya hapo. Kwa hiyo nikuombee kama kuna sumu hiyo rohoni kwako, au kama kuna mtazamo huo rohoni kwako, kama kuna viwango hivyo rohoni kwako, kuanzia leo katika jina la Yesu wa Nazareti, Bwana, viwango vyako vikapande, Mungu akakupe uwezo wa kuwa na maono ya kutamani vitu vikubwa, maono ya kufanya vitu vikubwa, maono ya kuanzisha vitu vikubwa. Usirizike na hali ya chini. Ninakuombea kama mahali uko mahali fulani ambako panakubana, tamani kutoka hapo na uende kwenye hatua nyingine. Kama uko upande wa pili wa mlima, tamani kupanda mlima mpaka ukafike kileleni, kuanzia leo katika jina la Yesu. Lakini naomba nikupe sababu ya mwisho. Naomba nikupe sababu ya mwisho inayosababisha watu wanaingia kwenye kwa nini roho maskini inawagubika. Hii sababu ni mifumo mibaya ya kiroho. Hii sababu inaitwa mifumo mibaya ya kiroho. Okay. Mifumo mibaya ya kiroho ninaitazama nini? Naomba niongee na wewe Mkristo. Naomba niongee na wewe Mkristo. Iko hivi. Iko hivi. Hivi umegundua kwamba Wakristo wengi, kwa nini Wakristo wengi majority, asilimia kubwa ni maskini? Asilimia kubwa ni maskini. Kuna sababu ambazo tunaweza tukazikimbilia. Sababu mojawapo inasema kwamba wamisionari walipoletaga imani ya Kikristo ililetwa kwa hila. Ililetwa kwa hila kwa maana ya kwamba walikuwa wameambatana misionari pamoja na mtawala mkoloni. Kwa maana yake walikuwa ni watu wawili, walikuwa wanaonekana kama wawili tofauti, lakini walikuwa na la kwao ulikuwa ni limoja. Kwa hiyo utaona kwamba the way hata Ukristo ulivyoletwa, ulifundishwa kwa namna ya kinyonge. Yesu Kristo hakufundishwa kama mfalme, kwa sababu the moment ungejua Yesu Kristo kama ni mfalme ungeshtuka. Ungeshtuka kuna kitu hakiko sawa. Inakuwaje kama mimi namtumikia Yesu Kristo aliye mfalme, mimi huyu huyu ni manamba kwenye mashamba ya mkonge, ni manamba kwenye mashamba ya katani, lakini ni mtumwa ambao ninabebeshwa mizigo bila ujira wowote. Kwa nini nafanyishwa kazi bila ridhaa yangu? Ungeshtuka. Kwa utaona kwamba ililetwa kwa hila ili hao watu waendelee kutawaliwa, kwa mkoloni aweze kutimiza agenda yake, lakini misionari pia aweze kutimiza agenda yake. Kwa kuna namna ilivyoletwa, ilikuwa ni imani ambayo Mwafrika alikuwa na imani ambayo ilikuwa ina picha tofauti na huyu mzungu au mtu mweupe aliyokuwa ameileta imani hiyo. Kwa huo ulikuwa ni mtazamo wa kwanza. Lakini pia mababu zetu wa imani walipoipokea hii imani, Walianza kuileta, walipoanza kuileta kwa watu, ilikuwa inaaminika kwamba ukiwa na koti, mtumishi wa Mungu mwenye koti lililochanika, mwenye kiatu kilichokwenda upande na kikatoboka matundu kikapigwa nyuzi, basi wewe ndio, yani kwa maana ya kwamba ulikuwa wanasema hivi, utakatifu ulikuwa unafananishwa na umasikini, kwa maana ya kwamba umasikini ulikuwa ni utakatifu. No, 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 no. Umasikini sio utakatifu, mwana wa Mungu. Umasikini sio utakatifu. Umasikini ni laana. Ndio maana nimekuambia ni roho. Hii ni roho inayotoka kuzimu, ni roho ya adui. Umasikini sio sifa. Umasikini sio sifa. Kwa hiyo utaona kwamba mifumo mibaya ya kiroho ilisababisha kuwafanya Wakristo wakaweza kufikiria kwamba umasikini ni sifa kwenye maisha yao, kwa maana ya kwamba ukiwa masikini unakuwa ni mtakatifu. Nimeona kuna viapo katika baadhi ya madhehebu, unasikia kwamba kuna kundi la watumishi wa Mungu ambao wana kiapo cha ufukara. Just imagine, wana kiapo cha ufukara. Nilipokuwa mtoto niliwahi kumuulizaga mtumishi wa Mungu mmoja kwa imani ile niliyokuwa nayo kipindi kile, wanavaga aina fulani, wanavaga viremba, wanavaa majoho yao, afu wanavaa aina fulani hivi viatu duni duni sana. Sasa nikajaribu kumuuliza, kwa nini mnavaa viatu vya aina hii? Akaniambia kwamba ni kwa sababu tuna kiapo cha ufukara. Alafu cha pili, ili tuweze kukubalika mahali popote tunapoingia tuweze kupokelewa. Kwa maana ya kwamba wanaokwenda kuwahudumia ni masikini. Kwa hiyo maana yake wakivaa kwa namna ambao wataonekana expensive au wa gharama, kule wataweza kupokelewa. Kwa maana yake huo ndio mtazamo. Kwa hiyo sasa pata picha, huyu ambaye anapeleka injili kwa watu anaamini kwamba anaowapelekea injili ni nani? Ni masikini. Je, atawapa injili ambayo inaweza ikawakomboa? Atawafundisha habari ya mafanikio? Atawaambia habari kwamba Mungu wao anatamani waweze kufanikiwa? Kwa hiyo utaona kwamba mifumo mibaya ya kiroho iliyokwenda hapo awali na ambayo hadi sasa inaendelea imesababisha roho ya umasikini imekamatana na Wakristo, imekamatana na watu na wana wa Mungu, na mwisho wa siku tunajiuliza maswali magumu. Je, tunamtumikia kweli Mungu aliyeumba mbingu na nchi? Je, tunamtumikia Mungu aliyeumba dhahabu, aliyeumba almasi, aliyeumba tanzanite? Tunamtumikia Mungu ambaye tunasema kwamba fedha na dhahabu vyote ni vya kwake? Mbona tunamtumikia hatufanani? Kwa kuna kitu kinamisi hapa. Kuna taarifa imekuja sio sahihi. Kuna taarifa, kuna imani tumebebeshwa ambazo sio sahihi. Mungu wetu anatamani tufanikiwe kwa sababu ufalme wake hauwezi ukaendelea hapa duniani bila mafanikio. Wao hao watazama mashirika yao, utakuta kwamba mashirika yana Land Cruiser, yana majengo ya mabilioni ya fedha. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe ufalme wa Mungu unahitaji pesa, kumbe ufalme wa Mungu unahitaji watu wafanikiwe, kumbe ufalme wa Mungu unahitaji matajiri. Ufalme wa Mungu hauwezi ukawa ufalme wa Mungu kama roho ya umasikini itaachiliwa iweze kustawi na iweze kuwakabili watu, na watu waichukulie poa, waone kwamba warizike na vitu vidogo, wajione wao ni watu duni, wajione ni inafaa tu kwenda kama inavyokwenda. Kwa mwana wa Mungu, nimesema nikushirikishe hizo, ndio njia ambazo niseme kwamba au ni sababu zilizofanya watu wa Mungu roho ya umasikini kaweza kuingia kwenye maisha yao. Lakini kwa haraka haraka sasa niweze kuhitimisha. Tufanye nini au ufanye nini ili roho ya umasikini isijirudie tena kwenye maisha yako? Ufanye nini kama tayari ulikwisha athirika na roho hii? Ufanye nini ili roho ya umasikini isiweze kurudi tena kwenye maisha ya nini? Ya maisha ya mwanadamu. Okay. Hizi ndio njia kuu ambazo unaweza ukazifanya kwa haraka haraka. Hizi ndizo njia kuu au namna unaweza ukafanya ili kuweza kupambana na roho ya umasikini katika ule ukombozi, ili kuweza kujikomboa na roho masikini. Njia hizi ndizo unaweza ukazitumia. Ya kwanza, badilisha kabisa utambulisho wako. Identity shift. Badilisha kabisa utambulisho wako. Ninamaanisha nini hapo naposema ili kukombolewa kutoka katika roho maskini inakubidi ubadilishe kabisa utambulisho wako. Identity, wana wa Mungu, utambulisho wako, utambulisho wako, utambulisho wako. Ninamaanisha nini? Usijiangalie tena kama mtu wa kutoka kwenye umasikini. Yaani maana yake, unajua tumekuwa tukihubiriwa, tumekuwa tukihubiriwa au tumekuwa tukihubiri au tumekuwa tukitamka, mimi nimetoka katika familia ya kimaskini. Nimemsikia mtu mmoja alikuwa akiongea, nafikiri na ni kiongozi mkubwa tu hapa nchini, akisema kwamba mtoto wa mkulima. Moja, chukua hiyo mindset hiyo. Kuna mtu mwingine anasema mimi nimetokea kwenye familia ya kawaida tu. Tena huyo alikuwa ni tajiri, mfanyabiashara mmoja amefanikiwa sana. Mimi nimetokea katika familia ya kawaida tu. Ehe. Au mwingine anasema mimi nimetokea kwenye familia za kimasikini. Sasa ukiendelea kujitambulisha hii nimetokea au mimi ni mwana wa mkulima au mimi ni wa familia duni, ikiwa ni identity yako, itakuwa ni kitu kibaya sana. It's okay kama utakuwa unaitumia hii kama historia kwamba mimi ambaye nimefanikiwa sasa hivi, hapo awali nilikuwa ni mtoto wa mkulima. Mimi ambaye nimefanikiwa sasa hivi, hapo awali nilikuwa ni mtoto wa masikini. It's okay. Kwa namna hiyo iko sawa kabisa, lakini isiwe ndio utambulisho wako wa sasa hivi, kwa sababu mtu yoyote yule hawezi akatoka kwenye umasikini kama bado atajiona yeye ni mtu ambaye aidha alitokea kwenye umasikini au bado yuko kwenye umasikini, kwa maana ya kwamba ile thamani yake hawezi akaiona. Ile thamani yake aweze kuiona. Mahali ambapo huyu mtu atatakiwa kutoa suluhisho, hataweza kutoa suluhisho kwa namna gani? Kwa sababu mara zote bado anajiona kwamba yeye ni masikini. Maana yake katikati ya kundi la watu ambao anatakiwa atoe suluhisho, anaona kwamba mimi sina majibu ya watu hawa, sina ufumbuzi wa watu hawa, sina ufumbuzi hata wa maisha yangu, au kwenye ile changamoto inayopitia sina majibu. Kwa atakuwa mara zote akisubiri watu fulani watoke Ulaya, watu fulani watoke serikalini, watu fulani watoke kwenye familia za aina fulani, ili waweze kumpa msaada. Kwa hiyo badilisha, mtu wa Mungu, badilisha utambulisho wako. Change your identity. Ile identity shift lazima iweze kutokea. There must be a shift ili vitu viweze kubadilika. Identity yako, utambulisho wako lazima ubadilike. Wewe sasa hivi lazima ujue kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wewe lazima ujue kwamba wewe umeumbwa au umefanywa kwa mfano wa Mungu, umefanywa kwa sura yake. Mungu huyu aliyeumba mbingu na dunia, aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu aliyoijaza hii dunia, ulimwengu kwa vitu vyote vya thamani na vya gharama kupita kiasi. Huyo ndio Mungu wako, huyo ndio baba yako, huyo ndio mfalme wako. Sasa badilisha utambulisho wako, badilisha utambulisho wako. Anza kujiona kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mwana wa aliye juu, mimi ni mwana ambaye ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Biblia inatuambia kwamba aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko ulimwenguni. Kwa badilisha identity yako. Tukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni andiko ambalo nazungumzia pale mtu atakapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema kwamba identity yake itachange, utambulisho wake utachange. Tena kwenye hii Biblia inasema, Biblia tena inasema kwamba tazama amekuwa kiumbe kipya, sio mtu, kiumbe kipya, a new creature, a new creature. Na ukisoma kiumbe kipya, ukitafuta neno hili katika maana yake kwa Kilatini, kwa jinsi ilivyoandikwa kwa Kilatini, kiumbe kipya maana yake, tafsiri yake inasema kwa Kilatini kwamba ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwepo before. Maana yake sio kimefanyiwa modification, sio kimefanyiwa repair, sio kimepigwa rangi. Ni kwa maana ya kwamba hiki ni kiumbe kipya kabisa, hakijawahi kuwepo before. Kwa hiyo ndio maana linatumika neno ya kale yamepita. Kwa hiyo huwezi ukani identify na hali yangu ya zamani, huwezi ukani identify na hali ya baba yangu au hali ya mama yangu au ya babu zangu au mtaa niliokulia. Maana yake sasa hivi ninahitaji kuwa identified na utambulisho mpya kabisa. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa mfalme, mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa maana yake identity yangu itakapoanza kubadilika au mtambulisho wangu utaanza kubadilika, utaona kwamba nitaanza kutembea katika hali ambayo itavunja roho zozote zile ambazo sikuzaliwa nazo, bali zilikuja kuambatana na mimi baada ya kuzaliwa. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanisikia vizuri. Ninatamani unielewe mwana wa Mungu kwamba anza kubadilisha utambulisho wako. Wewe sio masikini tena. Anza kujitambulisha, kubadilisha utambulisho wako. Wewe unaweza. Kama wengi watu wote tulizaliwa tu uchi, tumezaliwa toka tumboni kwa mama zetu, hatuna nguo. Nguo ya kwanza ilikuwa zima mama yako pale, kama sija ilikuwa ni kidaso, kilikuwa ni kitaulo, ilikuwa ni whatever, nguo yoyote ambayo ulifunikwa nayo kwa mara ya kwanza, it was not yours, haikuwa ya kwako, bali ulipewa. Maana yake nini nataka kukwambia?
Kuambia kwamba yoyote ambaye unamwadmire sasa hivi kwamba amefanikiwa, hata we unaweza, kwa sababu hata yeye alikuja uchi kama wewe. Yoyote yule ambaye unamuona kwamba amepiga hatua, hata wewe unaweza ukapiga hatua, kwa sababu kabla ya hapo hata wewe unamuona amepiga hatua, hata yeye hakuwa hizo hatua hakuwa nazo. Kwa maana yake, anza kujiona kwamba kwako inawezekana, hali yako inaweza kubadilika, unaweza ukapiga hatua, unaweza ukafikia vile viwango unavyotamani. Lakini nini ufanye? Ya pili, nini ufanye ili kutoka kabisa katika roho hii ya umasikini? Nini ufanye? Sababu njia ya pili, jenga mfumo wa kipato endelevu. Jenga mfumo wa kipato endelevu. Maana yake tengeneza income system au income systems. Tengeneza mfumo ya kipato endelevu. Iko hivi, mwana wa Mungu, usitegemee kipato kimoja. Usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Jenga utamaduni wa kuwa na kipato zaidi ya kimoja. Kama umeajiriwa, hakikisha pia unafanya biashara. Kama unafanya biashara, hakikisha unafanya biashara aina 1, 2, 3, 4 kwa kadri ambayo utakuwa umejipangilia. Sijasema uanzishe zote kwa pamoja. Hakikisha umeanza na biashara moja, inapostawi, inapofikia mahali fulani, anzisha na biashara nyingine. Inapofikia viwango fulani, nenda kwenye biashara nyingine, kwa sababu kumbuka, mara zote biashara, watu wa Mungu, unatakiwa ufanye biashara ambayo ifike mahali ambapo inaweza kwenda bila wewe. Biashara yako lazima ifike mahali iweze kuajiri watu. Biashara yako lazima ifike mahali iweze kuwa taasisi. Sijasema uanzie huko, hivyo hivyo kwa udogo huo uliokuwa nao. Sikiliza, iko hivi. Kujenga mfumo wa kipato endelevu, kwanza moja, ujue jambo moja. Kipato ni nini? Tunaposema kipato, maana yake tunatafuta fedha. Na fedha kwa namna ya kawaida kabisa, fedha iko kwa watu. Fedha uko nayo wewe, ndio maana tunasema kwamba unaitafuta. Kuna iko somewhere else, lakini sio kwako. Kwa maana yake lazima uwe na utaalamu au uwe na ujuzi au na maarifa ya jinsi ya kuweza kuipata kutoka huko na kuweza kuileta kwako. Kanuni moja naomba nikuambie kwa haraka haraka. Kanuni moja inasema hivi, fedha imejificha kwenye matatizo ya watu. Kwa hiyo mahali popote pale kwenye matatizo ya wanadamu, katikati yake fedha imejificha hapo. Ninamaanisha nini? Kama ukiweza ukakaa na kutafuta matatizo yanayowasibu watu sasa hivi, matatizo yaliyoko kwenye jamii yako, matatizo yaliyoko kwenye mtaa wako, matatizo yaliyoko kwenye wilaya yako, mkoa au nchi yako, au niseme kwamba matatizo yaliyoko sokoni, ukagundua tatizo lililoko sokoni, ukakaa chini na kuvumbua au kung'amua au ukaja na majibu ya yale matatizo au tatizo moja au matatizo mengi, maana yake una majibu yale yatakusababisha watu wakulipe pesa wewe. Iko hivi, tatizo liko sokoni, wewe unakwenda na jibu, na hakikisha ili jibu ni jibu lile linalouzika, unalibrand lile jibu, kwa maana hii solution unaoipeleka, unaipeleka solution ambayo unahakikisha kwamba hii ni solution itakayodumu kwa muda mrefu. Watu watakulipa pesa au soko litakulipa wewe pesa, na utapata kipato kwa sababu ya watakuwa wanalipia ile suluhisho au yale majibu uliyoyapeleka sokoni. Kwa hiyo tuseme hivi, pesa imejificha kwenye changamoto za watu. Kama utakwenda kuzitatua changamoto za watu, utakacholipwa kinaitwa pesa. Watakupa zawadi ya pesa kwa maana ya yale majibu uliopeleka kwenye maisha yako. Kwa hiyo usitegemee chanzo kimoja cha kipato. Jenga biashara. Hakikisha una mfumo wa kuweza kuwawezesha watu wengine. Hakikisha una mfumo ambao unaweza ukazalisha bila wewe kuwepo kila saa. Kwa hakikisha unatengeneza mfumo ambao awawezeshe watu ambao, mfano umeanza biashara kama mtu mmoja, hakikisha biashara baada ya muda wawepo watu wawili, watatu, wanne, watano. Hakikisha unawawezesha wale watu wawe na maarifa ya kutosha waweze kusimama kwenye hiyo biashara. Na ukitaka kufanikiwa zaidi, hakikisha wale watu unaowaleta kwenye biashara yako, unaowaajiri, wana maarifa kupita wewe, yaani wamekuzidi wewe. Hakikisha wale watu wanaweza kutoa solution ambayo inakuzidi wewe. Hakikisha wale watu ni bora kuliko wewe. Maana yake ukipata watu ambao ni bora kuliko wewe, mwisho wa siku wewe unaweza ukastep pembeni na wale watu wakaendelea na ile biashara kwa ubora zaidi, kwa ufanisi zaidi, na wakaweza kukupa matokeo makubwa zaidi. Changamoto tuliyokuwa nayo Waafrika wengi, tunaogopaga ushindani. Unaogopa ushindani kwenye ndoa, unamwogopa mke wako asisome kuliko wewe, asiwe na kipato kuliko wewe. Unaogopa ushindani kwenye jamii, hata watoto wako wenyewe utaki wasome kuliko wewe, usiwe na maarifa kuliko wewe, wakati Biblia inasema watoto watabarikiwa kuliko wazazi wao. Unaogopa watu unaoajiri, unaajiri watu fulani, yaani Unapenda kuzungukwa na wajinga wajinga, watu duni duni, watu wasioweza kufikiria. Unapenda kuzungukwa na chawa, watu wa yes sir, watu wa kukupamba pamba na kushangilia. Hautoboi, haufiki mahali kokote kama utakuwa unatamani wewe kila siku umezungukwa na chawa, umezungukwa na watu wanaokupamba, umezungukwa na watu ambao wewe ukisema wao wanakuadmire. Maana yake wewe una maarifa kuliko wao, wewe una uwezo kuliko wao. Kwa maana yake hapo hata siku moja hutakuwa. Hakikisha umezungukwa na watu wenye uwezo kuliko wewe. Ndio maana kwenye biashara, kama mimi ni mfanyabiashara, nitahakikisha naajiri mhasibu, na sio mhasibu tu ovyo ovyo, mhasibu ambaye ni competent enough. Nitahakikisha naajiri mtu wa sales, nitahakikisha naajiri mtu wa marketing, nitahakikisha naajiri mtu wa HR, nitahakikisha naajiri mtu labda wa operation, nitahakikisha naajiri mtu ambaye na hizo skills zote. Kwa nini nawahitaji wale watu? Ninawahitaji wale watu kwa sababu vile vitu mimi siwezi, au ninawahitaji wale watu ili pawe na mikono mingi ya kufanya kitu kile kile kimoja, tuweze kumultiply ile effect au tuweze kuzidisha matokeo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hakikisha jenga mfumo ambao utaweza kukupa kipato endelevu. Kitabu kile cha Mhubiri 11 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba gawanya sehemu yako mara saba. Mhubiri 11 mstari wa 2. Mhubiri 11 mstari wa 2. Gawanya sehemu yako mara saba, naam hata 8, ili baadaye uweze kupata faida. Kwa maana yake anatuambia hapa, kitabu cha Mhubiri kinatuambiaje? Tusiweke mayai yote kwenye kapu moja. Ile kapu likidondoka mayai yote 30 yamevunjika. Usiweke mayai yote kwenye tray moja. Lile tray likidondoka mayai yote 30 yamevunjika. Maana yake anasema yagawe, weka matano hapa, weka matano hapa, weka matano hapa, ili ikidondoka tray moja utakuwa umepoteza mayai matano. Bado mayai 25 unayo. Ikidondoka mfuko mmoja utakuwa umepoteza mayai 10, bado mayai 20 unayo. Kwa anasema kwamba tusifanye tuwe na jambo moja tu kwenye maisha yetu inayotuingizia kipato. Kama wewe umeajiriwa, hakikisha una side hustle, hakikisha una kitu ambacho unakifanya tofauti na ile ajira yako. Hakikisha una biashara zaidi ya moja kama wewe ni mfanyabiashara. Kama wewe ni mfanyabiashara, hakikisha una channel hii na unakamata channel hii, mwisho wa siku kuweza kufika mahali ambapo pata kutoa katika roho ya umasikini, na sio kwako wewe tu, lakini pia kwa ajili ya familia yako, na niseme na kizazi kijacho. Lakini tatu, ili roho maskini iweze kukukimbia kabisa, hakikisha uwe una nidhamu kali ya fedha. Nimetumia neno kali. Hakikisha una nidhamu kali ya fedha. Hakikisha una nidhamu kali ya fedha, financial discipline. Tumia chini ya unachokipata. Ninaposema hapa, tumia chini ya unachokipata. Iko hivi, kama unatengeneza shilingi 300,000 kwa mwezi, matumizi yako yasiwe shilingi 300,000. Matumizi yako ikiwezekana yawe nusu ya kipato chako. Kwa nini nasema nusu ya kipato chako? Maana yake mambo yote yako huko, hela yako ya kula, hela yako ya bili zako, sijui ya kufanya hiki, ya kufanya hiki, nusu ya kipato chako. Maana yake kama kipato chako ni 300,000, maana yake hakikisha una uwezo wa kuwa na ziada ya 150,000. Ukitumia chini ya kipato chako, watu wa Mungu, utaweza kusonga mbele, kwa sababu chochote unachokiingiza hakikisha kina uwezo wa kuzalisha. Kuna kitabu kimoja kinaitwa The Richest Man in Babylon. Kitabu hiki kinasema hivi, kwenye kila unachokiingiza tenga 10% ya kununua ng'ombe mwingine. Kama una ng'ombe mmoja ambao unamkamua maziwa na unauza maziwa, hakikisha unatoa 10% unaitenga pembeni, uichange mpaka ikuwezesha kununua ng'ombe mwingine, ili kesho uwe na ng'ombe wawili. Alafu wale ng'ombe wawili, wakati unaendelea kuuza maziwa, weka 10% ya ng'ombe wawili mpaka itakapokuwezesha kununua ng'ombe watatu. Sijui ninaeleweka, watu wa Mungu. Kama una mgodi mmoja wa dhahabu, una mgodi mmoja wa almasi, hakikisha una uwezo wa kuweka, unaweka asilimia ambayo either itakupa mgodi mwingine au itakuwezesha uingie kwenye process nyingine labda ya kuchenjua dhahabu. Ukafanye refinery ya dhahabu ambayo watu utachuna ni dhahabu yako, lakini watu wengine watakuletea udongo wao na uweze kuprocess dhahabu zao na ukapata mkagawana kipato. Kwa hiyo hakikisha kwamba una pesa yako au mapato yako unayoyapata ya hakikisha unayadhibiti kwa nidhamu. Tumia chini ya unachokipata, au niseme kwamba weka akiba kwa makusudi. Hakikisha kwa makusudi kabisa unaweka akiba. Lakini niseme kwamba Hakikisha una uwezo wa kuwekeza hata kama ni kwa muda mrefu. Hakikisha unaweza ukaichanga hata kama kwa muda mrefu ili iweze ikuzalishie. Nikikusomea kitabu kile cha Mithali kuu 21 mstari ule wa 20, Mithali 21 mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: hazina ya thamani iko nyumbani mwa mwenye hekima. Hazina ya thamani iko nyumbani kwa mwenye hekima. Kwa yule ambaye ana hekima ya kujua kwamba chochote ninachokipata lazima niweke akiba, chochote ninachokipata lazima nitenge sehemu fulani pembeni, yule baada ya muda utakuta ana hazina, utakuta amejilimbikizia, utajikuta amekusanya, utajikuta kwamba anavyo tele. Kwa Mithali 21 mstari ule wa 20 inatueleza kwamba hazina ya thamani iko kwenye nyumbani mwa mwenye hekima. Kwa lazima tuwe tuna utamaduni wa kuwekeza kwa muda mrefu. Maana yake lazima tuwe tuna nidhamu kali ya kifedha au financial discipline. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua inawezekana mkono wako unakuwasha kwa maana ya kwamba kila fedha ikiingia unatamani ule bata yote, uitumie yote, uispendi yote, au ndio muda ule matatizo yote yanaibuka ili kuhakikisha kwamba fedha inakwisha. No, no matter panatokea changamoto gani, hakikisha unaweka akiba ili mwisho wa siku uweze kufanya kitu cha maana kama sehemu ya hatua ya maisha yako. Nikwambie na njia nyingine tutakayoitumia kuhakikisha kwamba roho ya umasikini haijitokezi tena kwenye maisha yako. Endelea kujifunza, endelea kujifunza, continuous growth. Endelea kujifunza, continuous growth. Ninamaanisha nini naposema continuous growth? Maana yake kama mwanafunzi wa Yesu, kama mwanadamu, kama kiumbe hai unayeishi hapa duniani, kama mtu, usisimame kujifunza, usisimame kujifunza hata siku moja. Huko sokoni, soko linabadilika. Huko kwenye ajira, kila siku kuna mambo mapya. Huko duniani kila siku kuna trendi mpya. Kwa na wewe lazima uhakikishe kwamba kama soko linabadilika, hakikisha na wewe unabadilika. Kama kwenye ajira huko kila siku inakuja vitu vingine, hakikisha vitu vingine vinakuja. Kwa hiyo na hakikisha na wewe unajiupdate, una vitu vipya. Iko hivi. Kuna watu wengi kumsemo ambao umepata kusikia kwamba ilipoingia artificial intelligence au IA au akili mnemba, watu wengi walokole wenzangu wengi walisema kwamba huu ni ufahamu toka kuzimu au hiki ni jambo toka kuzimu. Okay? Lakini kuna wengine waliingia hofu ya pili wakasema kwamba artificial au AI imekwenda kunyang'anya ajira za watu au itakwenda kuharibu ajira za watu, kwamba wahasibu watakuwa wahasibu tena, madaktari watakuwa madaktari tena, kwa sababu artificial intelligence itakwenda kufanya mambo yote. Hii si kweli. Naomba nikwambie kitu ambacho kitakachotokea au kitu kinachoendelea sasa hivi. Kama wewe utabakia nyuma na kuto kuambatana au kutafuta maarifa ya artificial intelligence, kitakachotokea kwamba watu wenye maarifa ya artificial intelligence ndio watakunyang'anya kazi yako. Kwa maana yake watu wenye maarifa ya artificial intelligence watakunyang'anya kazi. Sio kwamba artificial intelligence itakunyang'anya kazi. Watu wenye maarifa, watu watakaojifunza kuhusia, daktari mwenye maarifa ya artificial intelligence atakuwa ni daktari bora kuliko daktari yule mwingine ambaye hana maarifa ya artificial intelligence. Mhasibu mwenye maarifa ya artificial intelligence atakuwa mhasibu bora au atakuwa wa kisasa zaidi, au atakwenda kwa trend, au ataweza kutumia apps, applications ambazo zitafanya kazi yake ikawa bora na matokeo mazuri zaidi kuliko yule mhasibu ambaye bado anatumia double column au anatumia double entry na vitu kama vile. Kwa hiyo utaona kwamba nimejaribu tu kutoa tu mfano wa artificial intelligence lakini au akili mnemba. Ninachomaanisha ni nini? Hakikisha unaendelea kujifunza kila siku kwenye jambo lolote ulifanya. Kama wewe ni fundi cherehani, hakikisha unajifunza njia mpya za mashine. Maana sasa hivi mashine zimekwenda mbali, sio mashine tena ya kukanyaga, zinatumika za kukanyaga na miguu, lakini sasa hivi tumekwenda kwenye mashine ya umeme, na kesho kutwa zitakuja mashine ya aina nyingine. Sasa hivi ziko mashine za mkono ambao unaipitisha kwenye nguo na inafanya mambo bila kukanyaga huko chini au kuwa na pisi kubwa. Lakini sasa hivi hatukati kwa mikasi, kuna mashine ambazo zinakata nguo. Kuna sasa Hivi kwa mashine ya kukata nguo inaamliwa na nini? Na kompyuta. Kwa mchoro unachorwa kwenye kompyuta, unaweka kitambaa kwenye meza maalum pale, alafu unaamuru kisu kinakata kwa vipimo vilivyo sahihi. Kwa unakuta kwamba unaweza ukashona mashati 40 yanayofanana saizi, tofauti na kukata kwa mkono. Kuna mahali patapinda, kuna mahali patapungua, kuna mahali pataongezeka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nini? Kila siku jiupdate, hakikisha unakwenda wa kisasa. Hata we kama ni unauza bucha, hakikisha kila siku unaendelea ndugu. Sasa hivi kuna mashine za kukata nyama. Wewe ni muuza samaki, hakikisha unaendelea. Hata mizani imebadilika, sio mizani ya mawe tena. Sasa hivi kuna mizani ambayo ni digital. Kwa hakikisha kwamba kwenye fani yoyote ile, kila mtu anahakikisha kuendelea kujifunza siku hadi siku. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, hakikisha unajifunza siku hadi siku, jiupdate, kwa sababu mafunuo yanabadilika. The way tulivyokuwa tunafahamu kuhusiana na ufunuo fulani, sasa hivi vitu vimebadilika. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu unazidi kukua na tunaweza kugundua kile kilichomaanishwa, tofauti na mapokeo ambayo tulikuwa tunayaokota ya mwinjilisti fulani ameokota, amehubiri kile alichokisikia na aliyemhubiria naye alisikia, aliyemhubiria aliyesikia. Lakini sasa hivi watumishi wa Mungu wanahitajika kusoma theolojia, akajua maarifa, Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ipi, limeandikwa kwa limeandikiwa watu gani, alikuwa anamaanisha nini kwa wakati ule. Sasa nikileta andiko hili katika nyakati hizi litakuwa linaleta maana gani, na jambo kama hilo. Vile vile uwe ni askari, askari wenyewe wako updated. Silaha mpya zinaingia sokoni. Nikisema sokoni toka nishangaa. Silaha zinatengenezwa mahali na zinauzwa. Silaha mpya zinaingia katika zile fani ambazo za kivita au kukabiliana na uhalifu. Lazima uwe up to date. Vinginevyo utajikuta jambazi mtaani ana uwezo wa kutumia silaha ya kisasa kuliko askari polisi au askari jeshi au mlinzi wa nini, mlinzi wa usalama. Kwa kila mwanadamu, kwa fani yako yoyote ile, kwa jambo lolote ile unalofanya, hakikisha unaongeza maarifa siku hadi siku. Maarifa ya masoko, maarifa ya kuhusiana na mauzo, maarifa ya kuhusiana na utunzaji wa fedha, maarifa ya jinsi gani uhusiane na wateja, maarifa ya jinsi gani utumie application gani kuweza kufanya biashara yako, kwa sababu vitu vina evolve na vitu vinachukua hatua. Kwa hiyo nikisoma Mithali ile, kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 5, Mithali 1 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: mwenye hekima atasikia na kuongezewa elimu au na kuongezewa ufahamu. Mwenye hekima atasikia na kuongezewa elimu au kuongezewa ufahamu. Kwa hiyo kukua ni kinga dhidi ya kurudi nyuma. Kukua au kuendelea, kupiga hatua mbele, kuakwaya maarifa, kupata maarifa ni kinga dhidi ya kurudi nyuma. Kwa hiyo kila siku hakikisha unajifunza kitu kipya. Kila siku hakikisha uko up to date. Kila siku hakikisha unaongezeka na maarifa mapya. Kila siku hakikisha unajua namna nyingine ya kupambanua mambo, namna nyingine ya kutumia calculator, namna nyingine ya kutumia simu. Hata simu zenyewe kila siku ziko updated. Kesho inatoka version hii, inatoka version hii. Version ya zamani ni bora, ni ya zamani tu, na hii mpya ni bora zaidi, ina namna nyingine au ina urahisi mwingine au imeboreshwa kivingine katika kufanya kurahisisha jambo fulani katika maisha yetu ya kila siku. Nikupe njia ya tano, ya kuweza kutoka kwenye roho masikini. Ninamalizia. Naomba uende na mimi. Namalizia. Linda akili yako. Linda akili yako. Linda akili yako. Guide your mindset. Linda akili yako, au niseme linda ufahamu wako, au niseme linda fikra zako. Ninamaanisha nini? Epuka fikra za zamani. Epuka fikra za zamani. Fikra za zamani za uhaba, fikra za zamani za hofu, fikra za zamani za kushindwa. Epuka kabisa fikra za zamani, kwa sababu hapo zamani ni kweli ulikuwaga kuna jambo huliwezi, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Hebu pata ufahamu mpya, kuwa na fikra mpya. Hebu waza kwamba sasa hivi mimi sio yule tena. Sasa hivi niko kwenye hatua nyingine, niko kwenye ufahamu mwingine, nina maarifa mengine, nina mafunuo mengine. Kwa hiyo epuka kwa namna yoyote ile, mwana wa Mungu, kuwa na fikra za zamani, kuwa na ufahamu wa zamani, ufahamu unaosema kwamba vitu havitoshi, ufahamu ambao zamani ulikuwa unajuaga kwamba unaweza kutoboa bila kutoa. Tafuta ufahamu, pata maarifa. Pata maarifa. Kwa nini tunatoa sadaka?
Kwa nini tunatoa fungu la kumi? Kwa nini tunatakiwa tutoe sadaka ya shukrani? Kwa nini tunatakiwa tuwasaidie wale watu wasiojiweza? Kwa nini tunatakiwa tuwabariki wengine? Kwa nini tunatakiwa tuwainue wengine? Kwa nini tunatakiwa tuwashike watu wengine? Kwa nini tunatakiwa tuwashirikishe watu fursa watu wengine? Watu wanaoshirikisha fursa watu wengine waga wanakuwa wachoyo wa fursa, hawaendage mahali popote. Wanasemaga kwamba oh, mchongo wako usimshirikishe mtu. Wewe hujagundua kwamba wale watu ambao wanashirikishaga watu wengi fursa wao wanazidi kukua, kwa sababu wewe ukiweza kushirikisha fursa mtu unapata uwezo wa kupokea fursa nyingine, au unakuwa na ufahamu mkubwa, au unakuwa na maarifa makubwa. Unaikuta fursa ile ile ambayo uliyomwambia mtu unaweza ukaifanya na ukakompiti naye kwa namna tofauti kabisa, kwa sababu the way ulipokwenda kuiachia, maana yake unaijua kupita kiasi, unaweza kuichambua na kuifafanua. Kwa hiyo niseme hivi, epuka, linda akili yako, kwa maana kwamba guide your mindset, epuka fikra za zamani. Mithali 4:23, andiko nalipenda sana. Mithali 4:23, Biblia inasema hivi, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu ndiko chemchemu ya uzima inakotokea. Aha. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ESV inasema kwamba inasema ile linda moyo wako, inasema guide your thought. Guide your thought. Maana yake anaposema thought ni fikra zako, namna the way unavyofikiri, your mindset. Kwa hiyo anaposema moyo anamaanisha kwamba fikra zako. Kwa hiyo anasema kwamba linda fikra zako kuliko kitu chochote unachokilinda, kwa sababu ndiko chemchemi ya uzima inakotokea. Umasikini huanzia kichwani, na umasikini huanzia kurudi kwenye kichwa cha mwanadamu. Mwanadamu kabla hajawa masikini physically au financially, umasikini huanzia hapa. Kwa linda sana mawazo ya zamani. Kwa umasikini ni mindset. Ndio maana pale mwanzo nilisema ni namna ya fikra, ni mfumo wa kufikiri, ni mfumo wa kufikiri. Kwa hiyo utaona kwamba umasikini unaanziaga kwenye fikra za mtu. Tofauti ya tajiri na maskini ni namna wanavyofikiri. Tofauti ya maskini na tajiri ni namna wanafikiri. Kwa ninatamani kuanzia leo, kwa sababu ya utajiri aliyokuwa nao Yesu Kristo ndani yake, ndio ambao utajiri unatembea nayo wewe. Kwa hata siku moja usijichukulie kama masikini, wala usijitaje wewe kuwa ni masikini, wala usijivunie kuwa masikini, wala usijivunie kuwa duni, kuwa mnyonge au kuwa chini. Natamani ujione tajiri, ikiwezekana jiite tajiri, ikiwezekana waite watu wengine tajiri, ikiwezekana amini kwamba inawezekana, amini kwamba iko siku utashika mamilioni pamoja na mabilioni, amini kwamba iko siku utashika mabilioni, inawezekana kabisa. Amini hicho kidogo ulichokuwa nacho unaweza ukapanda na ukaweza kufika. Amini kwamba huu ni mwanzo tu na unaruhusiwa kufikiria makubwa kwa kadri inavyowezekana. Wazungu wanasema sky the limit, kwa maana ya kwamba mbingu ndio ukomo wako. Kwa maana yake unaruhusiwa kupanga kwenye wingu jeupe, nenda kwenye wingu wa bluu, hatujui ni kilomita ngapi. Sayansi inatuambia kuweza kufikia mbingu tunaitazama kwa macho ya bluu ni karibia ni kilomita milioni, tena inatajwa kwa light years, yani miaka katika mwendo au katika kasi ya nuru au ya mwanga. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo maana yake kwamba uwezekano ni mkubwa sana. Kwa hiyo wewe chunga tu usiwe na akili za zamani, chunga tu usiwe na fikra za kizamani, utaweza kutoka katika roho ya umasikini. Usijione masikini kwa sababu baba yako alikuwa masikini. Usijione masikini kwa sababu babu yako alikuwa masikini. Usijione masikini kwa sababu umekulia kwenye mtaa wa kimasikini. Usijione masikini kwa sababu ndugu zako wote ni masikini. Wewe ni tofauti. Wewe sio sawasawa na ndugu zako. Wewe hauko kundi moja na ndugu zako. Kila mtoto alizaliwa kwa namna ya peke yake. Kila mtoto ana karama zake, ana vipawa vyake, ana uweza wake. Kwa hiyo wewe sio masikini. Njia nyingine ni chagua mazingira sahihi kutoka kwenye mazingira, kutoka katika na masikini. Chagua mazingira sahihi, the right environment. Chagua mazingira sahihi. Na maanisha ninaposema chagua mazingira sahihi, niseme namna hii. Hakikisha.
Uwezo wa kusimama, Mungu akupe uwezo wa Mungu akupe uwezo wa kuweza. Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye uwezo kufanya utajiri yako ikabarikiwe, chochote mikono yako ikabarikiwe, chochote utakachogusa kwa mikono yako, chochote utakachogusa kwa mikono yako kikazidishwe katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho ya umaskini achilie, roho ya umaskini yako, iachilie biashara yako, iachilie mikakati yako. Hiyo roho ya umaskini toe kabisa mikono yake juu yako katika jina la Yesu Bwana. Na kama umaskini ulikwisha ingia kwenye maisha yako, kuanzia sasa na kwamba na Yesu, hiyo uliofungiwa maskini ikapasuke na kutawanyika, ili uone nuru mpya, ili uone mpya. Kuanzia leo natamka kwako wewe, chochote kinawezekana, chochote utakachotamani kinawezekana, chochote utakachoamua kutia bidii, kutia jitihada kinawezekana katika jina la Yesu Nazareti Bwana. Asante sana kwa kushiriki kipindi hiki cha Jumanne ambacho kinajulikana kama Madhabahu ya Ushuhuda. Kwa majina anajulikana kama Prophet Patrick Mwakifuna, waweza kuniita nabii wa ushuhuda, lakini natamani sana Jumanne ijayo kuanzia saa 3 kamili tuungane pamoja ili kuweza kushiriki katika ibada hizi ambazo nazileta kwako kila siku ya Jumanne. Na siku ya Jumanne tutakuwa na somo moja zuri sana ambalo nitakujuza kabla ya siku hiyo kufika. Kwa nikuombe tu tafadhali jiunge nasi, fuatilia ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama ibada hii ya leo imekutia hamasa, imegusa mahali, imekutia moyo au imekuwa nuru au mwanga kwenye maisha yako, na unatamani uweze kupanda mbegu kwa ajili ya ibada hii ya leo, unatamani upande mbegu au sadaka kwa ajili ya somo la leo, unatamani uweze kuwekeza katika kazi hii ambayo tumekuwa tukianza pamoja, tumeianza katika mazingira magumu, lakini tunajua tunakokwenda ni panafurahisha zaidi au ni bora zaidi. Nikutajie namba ya simu kwa ajili ya sadaka. Naomba sadaka yako utaituma kwenye namba hiyo ya sadaka ambayo imekuwa ikidisplay hapo chini, ambayo ni 0767 43 0377, na jina litakalokuja ni jina display ni Patrick Joseph Mwakifuna. Kwa hiyo tuma sadaka yako, toa sadaka yako ili kuikamilisha ibada hii, kwa sababu ibada mara zote ibada haiwezi kukamilika bila kuwepo utoaji. Ibada haiwezi kukamilika bila sadaka, kwa sababu tunachofanya hicho ibada na sio mkutano wa siasa au kikao cha harusi. Maana yake kuna sadaka. Sadaka ni sehemu ya ibada. Ili ibada ikamilike inahitajika sadaka. Lakini kwa mtazamo mwingine pia kazi hii inahitaji pesa, tunahitaji mbinu, tunahitaji infrastructure, tunahitaji application, tunahitaji kufanya vitu vingi ili kuhakikisha huduma hii inaweza kusonga mbele na kuweza kuwafikia wengi zaidi. Kwa hiyo tunahitaji sadaka yako, mtu wa Mungu, tunahitaji kutoa mkono, tunahitaji uweze kujitolea ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukasonga mbele. Lakini kwa nyakati yoyote ile, kama kuna namna yoyote ile unaweza kutusupport, pia unaweza kutumia namba hiyo hiyo kuweza kuwasiliana nasi ili kuangalia kwamba kwa namna gani unaweza ukatuunga mkono ili kuhakikisha kwamba tunafika mahali ambapo tunatamani au Mungu anatarajia kuweza kufika. Mungu wangu akutunze, kulinde, Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akuinue, lakini Mungu wangu akutangulie na kwenye kila jambo apate kukubariki na kukuwezesha katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Mpaka Jumanne ijayo, shalom.